Refresh.
Sawa, tumetoka kuongea na mama yake na this time around tumepata nafasi pia napo ya kuwa na mwenyewe sasa ambaye mwenye shughuli ambapo namzungumzia Othman Njaidi, na kuna maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi mmoja wapo nilikuwa ni mtu ambaye nikusema okay, hivi miaka 15 kwenye game imekaa vipi hapa?
Hii miaka 15. Okay.
Mimi nimeanza kuact 2008 au 2009. So wanaweza wakahesabu kuanzia hapo. Yeah.
Wanahoji baada ya hiyo 2008 mpaka 2000 na ngapi sasa hivi 2024, 15 hiyo, wanadai kwamba kuna time ilitokea ukawa hauonekani kwenye game. Yaani ni kama tulikuacha ukiwa mdogo baada ya marehemu Kanumba kufariki, nikiwa wadogo sana. Baadaye kuna ukimya ulitokea hapa katikati ukaibuka ukiwa mkubwa. Sasa wanadai hii miaka katikati hapa ambapo kulikuwa na ukimya, ni kwamba ilikuwa haitaki kuhesabiwa. Kwako unaonaje?
Inatakiwa kuhesabiwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hii ya sanaa, lakini hawakuwa wanabahatika kuiona kwa ukubwa huo, kwa sababu unajua soko letu kuna time kidogo lilipata changamoto, kwa hiyo watu wakawa hawatuoni, ila kazi zilikuwa zinaendelea. Nimefanya kazi nyingi sana. Nyingi chief, nyingi sana.
Sio wewe peke yako mwenye mentality hiyo, naamini watu wengi sana wanaweza, yes, wanaweza sasa si ndio mentality kwamba hajafikisha miaka 10.
Mbona wenye mentality hiyo jamani? Ndo kuniua rafiki yangu.
Sasa ndio hiyo mentality na umeionyesha kabisa wazi kwamba wewe ni miongoni mwa watu pia ambao mnapinga.
Kila hoja ni hoja. Jinsi gani unaielezea ndo ambayo itakupa mashiko. Iko hivi, ukija ukiangalia leo hii Diamond Platnumz akisema kwamba nimekaa kwenye game miaka 15, ina make sense. Kwa nini?
Wewe enzi za Uncle JJ, Uncle JJ mwaka gani?
Kwa sababu kuna subiri basi. Subiri, nisubirie basi niongee kidogo.
Uncle JJ mwaka gani?
Mbona unanipanikia? I don't like that.
Ah, no, sija panic.
Calm down.
Ah, sasa unajua maana kupaniki.
Let's talk.
Uncle JJ mwaka gani?
Usikuwe hivyo. Issue sio mwaka, the consistency ndio kitu tunachokizungumzia hapa, na ndio kwa ubora ule, kwa ukubwa ule.
Kwani ashakuacha kufanya filamu nani? Upi?
Hebu mlink ni khalas, sitakuongea.
Upi? Kafanya maseries mpaka Mombasa, Patrick Kanumba kafanya maseries wapi wapi?
Sawa Mchaga, nataka roho yake.
Unataka nini? Afanye kwa ukubwa gani? Maseries kwenye sijui inaitwaje ile ilikuwa inaitwa Pazia, anafanya vizuri. Unataka afanye nini?
What I love about my love Zendaya, daima huwa ananiunga mkono na ni msikivu sana, ila kwenye hili amenikosea.
Jana wakati tunafuatilia ile series ya Situationship episode kadhaa, jina la Patrick Kanumba ambalo alitumia mule kama main character, alitumia jina la Othman. Si umeelewa?
Jaidi.
Othman Njaidi ambalo ni jina lake halisi. Si umeelewa?
Okay.
Kwa kuna namna pengine sasa hivi anatamani jina la Othman Njaidi ndo likae mbele, liondoke zaidi kuliko Patrick Kanumba, ama mipango yake imekaa vipi?
Yeah. It's time for Othman. Yeah.
Patrick ni kama ni ya utotoni.
Patrick lipo litaendelea kuwepo na liheshimu sana, lakini it's time for Othman. Baada ya hapa Othman tumtegemee kufanya mengi mazuri na makubwa. Mungu atupe uhai, atubariki, atuongoze. Yeah, basi tutafanya mazuri.
Mwisho kabisa, kuna kitu gani umekigundua leo kwa baada ya watu kuja kuhudhuria kutazama series yako? Mimi kuna kitu nimekigundua, nikwambie.
Niambie.
Watoto wazuri ni wengi sana.
Watoto wazuri? Watoto wazuri wanampenda Othman.
Ukizungumzia moja kati ya actors ambao hata ukienda kwenye upande wa TikTok wanakuwa na warembo wengi wanamuona kama crush, mtu ambaye wanatamania hata pengine wawepo kwenye mahusiano naye. Hapa namzungumzia ndugu yetu Othman Njaidi, kwamba ananivutia kweli
Hata crush wako wewe. Hujai kusema hapa?
kweli. Anyways, Othman Njaidi, kama unaangalia show, do you think kama naweza? I'm joking. Sawa, katika wale sisi tunatamani kujua, inawezekana mimi nikatamani kujua personally.
Sasa hilo ndo
Jamani, watoto ni wengi wazuri wanampenda, wanavutiwa na Othman Njaidi, na kwa upande wake tujue kama yuko kwenye mahusiano, ili kwamba hata hao huyu ambaye yuko naye, wewe unamsemea tena.
sasa atachagi kwa kwenye mahusiano.
Wewe unajua mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye?
Simjui, lakini obviously atakuwa kwenye mahusiano. Simjui na wala sitaki kujua yuko na nani kwenye mahusiano.
Basi amposti watu wajue kama yani kwamba
Sasa kuposti sio lazima jamani, msimlazimishe mtu amposti mpenzi wake.
Nitampost nikioa. Alafu vitu kama hivyo vinabidi viwe privacy. Kitu kinachokupa furaha kiprotect, watu wasikijue, wasikione sana, pengine unakuwa unaepusha vitu vingi, husda nini, maneno nini. Yeah.
Kuibiwa pia.
Hiyo pia. Mambo mengi chief.
Kwa mtu ambaye hajahudhuria na anatazama Refresh Time hapa, muelezee kidogo Situationship ni movie ama ni series ya aina gani? Ina story gani?
Okay, Situationship ni series ambayo inahusu vijana ambao wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao wamepitia changamoto kwenye mahusiano yao na wanaamua kwenda kusolve hivyo vitu kwa mshauri nasaha ama therapist. Lakini kule tunakuja kujua kuna visa vingi sana kuhusiana na wao. Kwa drama nyingi, moments za upendo, moments za kuvurugana, kuna vitu vingi sana. Na wakae karibu na page zetu watajua ni wapi wataweza kuiona. Yeah.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.